Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo tena nimekuletea somo zuri kabisa. Somo hili linahusiana na masuala ya mahaba. Naam, kuna mtu anamfuatilia mtu kwa muda mrefu, lakini mtu huyo inakuwa ni ngumu sana kumkubalia. La, leo nimekuletea maneno machache ambayo kama utayatumia biidhnillahi yanaweza kukuletea matokeo mazuri sana. Maneno hayo ni yapi? Naam, maneno haya ni haya hapa unayoyaona. Tafuta karatasi, andika maneno haya, alafu karatasi hii utaitumia kama sigara. Yaani utaitumia kama sigara, utavuta kama sigara. Naam, mfano wa maneno haya ni kama hivyo unavyoona hapa. Andika maneno haya. Utaandika kama ambavyo ninakuelekeza. Naam, utaandika maneno haya kama ambavyo unaona. Utachora moja, kama namna ambavyo unavyoona, moja, mbili. Ukishachora maneno haya utachora kama ifuatavyo hapa. Utaandika moja, mbili, tatu. Utaandika hivi, utaandika hivi, utaweka herufi mim, kisha utaandika hivi, utaandika hivi. Utaandika jina la mtu ambaye unataka kwenda kuzungumza naye, mtu ambaye unakusudia kwenda kufanya mazungumzo naye. Mfano Samwevillah, Samwevillah, kama ambavyo unaona hapa umeandika Samwevillah, lakini uzuri zaidi ni vizuri ukaandika jina la mhusika pamoja na mama yake. Yaani yule mtu ambaye leo unakusudia kwenda kuzungumza naye, jina lake pamoja na jina la mama yake. Kwa hiyo utaandika fulani bintu fulani, au fulani ibni fulani, fulani wa fulani, ama fulani wa fulani. Lakini uhakikishe jina lake unaloliandika liwe ni jina la yeye na mama yake. Itakuwa hii ni nzuri zaidi. Kisha karatasi hii utaifunga kama sigara, kama ambavyo unaona. Karatasi hii tutaifunga kama sigara. Acha tuone hapa. Karatasi hii ni hii, tutaifunga kama sigara, kama namna ambavyo unaweza kuona. Kama una uwezo wa kuandika maneno haya katika sigara, basi ni wewe tu, lakini kama inashindikana kuyaandika katika sigara, utatumia njia hii, utafunga kama ambavyo unaona. Na wale wenyewe wazee wa sigara, wazee wa fegi, sijui huwa wanazifanyaje. Hapa nafikiri tayari imeshakuwa kama sigara, kama ambavyo unaona wanasokotaga hivi. Naam, kisha hii utawasha, kisha utaendelea kuivuta kama sigara. Utavuta na kutoa moshi, utavuta na kutoa moshi, utavuta na kutoa moshi, lakini wakati unavuta unasema fulani, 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 fulani bintu fulani. Maneno yangu akiyasikia asikie kama ameuna asali.
Au kama ameona jambo zuri asinichukie, anipende. Maneno yangu yawe ni matamu kweli kweli kwake. Akisikia sauti yangu basi huyu mtu anadata. Akisikia maneno yangu huyu mtu anachanganyikiwa kabisa. Akisikia maneno yangu asiweze kuyapinga, asiweze kuruka maneno yangu, asiweze kupinga maneno yangu. Huyu fulani binti fulani. Kama ni mwanamke pia hivyo hivyo, huyu fulani wa fulani ninamfuatilia, nasema maneno yangu yoyote nitakayokwenda kuzungumza kwake yakawe ni ndio, hakuna maneno ya hapana. Kwa hiyo utatumia hii kama sigara, utavuta mpaka karatasi yako itakuwa maneno yako yameisha, mfano yameishia hapa, basi ukamalizia hapo biidhnillahi tabaraka wa taala. Nenda kazungumze na huyo mtu, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Atakupenda, atakupenda, atakupenda na hatakuwa na kizuizi wala pingamizi juu yako. Naam. Si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.